So huyu kijana mdogo huyu vile umeona risasi iliingia hapa, daktari ata explain kwa hii mkono. Imagine kushoot watoto wadogo kama hawa. Alafu ingine ilipita hapo kando ya mguu, karibu na tumbo hapo, na naona amehudumiwa. Na nimeona kama hii sasa imepita kiasi. This is not normal takari ile wizi unasema kuna mwizi ameiba ng'ombe. Hii ni sasa targeted kwa life. Kama unaweza kushoot watoto kama hawa. Na hao walikuwa wanachunga mbuzi, hakuna ng'ombe walikuwa nayo. Huko area hiyo sasa unaweka mbuzi ni wengi sana, Wapokot, Waturkana. Lakini kuja kuibaiba na kuua, alafu wanakimbia sasa hii nasikia wameenda kujificha kwa msituni. Kuna forest kidogo kwa hiyo mto. Hiyo mto inaitwa nini? Lalwana.
Alwani Aprosi Ntaraja.
Forest ya Kainuk. Sasa wameingiza mbuzi wengi kwa forest iko ndani na wamezingira na wakore iko ndani. Na askari pia wamezingira. Kwa ofisi ya Matiang'i amecooperate of late kabla, I mean tangu for the last 4-5 years, na PS Kibicho na security team na the new regional commissioner Mr. Maalim wa move very fast with speed, wakuje wa restore peace and order, walete security surveillance. Tangu viongozi wa Turkana County, viongozi wa West Pokot County, tuketi pamoja tusunguke kama vile tulikuwa tunazunganga. Lakini kwa sababu hao viongozi wamejaribu, siwezi laumu kiongozi hata moja. Laxity imetoka kwa security system and mechanism. So hiyo tu nataka tuseme kwamba to move with speed. Hatutaki tena tabia ile ya zamani irudiane tena. Tulikuwa tumesema hiyo na tumecelebrate peace kabisa. So niombe tu ya kwamba nyinyi wa Kenya mtuombee, na tunataka amani iendelee vile ilikuwa iko. Exaggerated reports hatutaki. Mambo ya incitement hatutaki. Siasa chafu hatutaki. Hata kama uko chama gani, tumedeclare hapo border ya West Pokot na Turkana, border ya West Pokot na Elgeyo Marakwet, border ya West Pokot na Uganda.
With gunshot wounds. One was going like a 20-year-old male with a gunshot wound that went through the chest, and another one on the right upper limb. So that one, we declared him dead on arrival. The second guy was this young man who also suffered a gunshot wound to the left upper limb. He is lucky. It went through and through. He did not get any fracture, but he lost a lot of blood. He also had a bruise that went through his pelvic region. So we are able to arrest the bleeding. Now we are in theater. We are prepping him for debridement because he has a big wound and he also suffered a lot of blood. So we've been able to arrest the bleeding and we've transfused him, and now he is ready. We want to take him in for surgery. He also has some gun residue on his hand. That's what we want to try and wash off. So as you can see, he's a very young man, and it is very sad that he has had to go through such an ordeal.